Yeke,
Cheo chako cha kijeshi.
Brigadier General. Nilizaliwa Sumbawanga. Baada ya miaka 18 nikajiunga na jeshi la KEA mwaka 58 tarehe 4 Agosti. Kwa hiyo nimekaa na wakoloni miaka 3 tukapata uhuru. Baadaye nikaendelea na jeshi la Tanzania. Kutoka hapo mpaka 96 nikastaafu. Nilipitia vyeo vingi toka recruit mpaka Brigadier General. Mafunzo ya ofisa cadet nilichukua Uingereza mwaka 68 na tarehe 14 Juni 68 nikawa commissioned. Kwa nikarudi kwetu Tanzania, nikaendelea kwa katika jeshi letu nikipangiwa kazi mbalimbali, madaraka mbalimbali na vyeo mbalimbali mpaka nikastaafu.
Tupe uzoefu wa kupigana vita, ni namna gani, changamoto gani mliokuwa mnapitia mpaka leo watu wakiona hivi yaani waone kuna nini kilifanyika.
Vita ni kitu kibaya kwa sababu watu wanakufa, uchumi wa nchi unaharibika, watu wanabaki yatima, wajane. Kwa kweli vita ni vibaya, lakini sisi tulipigana kwa lazima kwa sababu tulichokozwa na Idi Amin. Kwa hiyo ilikuwa lazima tumkabili. Tukapigana, tukamtoa nchini na tukamtoa nchini kwake. Tukamaliza vita 25 Julai, tukarudi kwetu kuja kuendelea majukumu mengine.
Mzee, hebu tupe historia kidogo. Nasikia kwamba mlikaa kwenye maji siku 3. Hebu tuambie hali ilivyokuwa wakati mkielekea Uganda.
Ilikuwa ni mbinu tu za kuingia Uganda. Maana sio lazima upite ambapo adui anapotegemea utapita. Unatafuta njia zingine, njia ngumu ambayo hategemei, ndio tuliyotumia. Tulikaa siku 3 tangu tarehe 8 Februari mpaka tarehe 10 Februari tulikuwa kwenye maji, na alikuwa ni maji mengi mengi tu kuingia Uganda. Kwa hiyo watu wafupi wakati mwingine ibidi wabebwe, kwa sababu mtu mwepesi kwenye maji tulikuwa tunawabeba mpaka tukaingia Uganda. Tukaanza safari ya kwenda kumng'oa Amin Kampala, na tulifanikiwa. Tarehe 12 Aprili akakimbia, tukabaki tunamiliki Kampala na nchi yake, na akapewa rais mwingine Yusuf Lule. Baada ya miezi miwili akaondolewa na wao wenyewe, akapewa Godfrey Binaisa. Baadaye tukaaga kurudi nyumbani kuja kushirikiana na ninyi kama mlikuwepo kujenga nchi yetu.
Sawa, moja ya kitu ambayo nimesikia kwenye historia yako, kuna kitu kinaitwa Black Mamba. Vijana wa kisasa tufahamu hiyo ilikuwa ni kitu gani wakati mkiwa kwenye vita Uganda?
Black Mamba sio kitu, ni mtu. Brigade Commander wa 207 KV, brigade ya 207, John Walden alipewa jina la kivita akiitwa Black Mamba. Jenerali Marwa alipewa jina la Kambale. Yaani kulikuwa majina kama kamanda wetu walipewa majina mbalimbali kwa tofautisha tu na kuwatia moyo ili waendelee kuongoza vita ya kumng'oa Idi Amin. Kwa hiyo Black Mamba ni jina la mtu, si kitu.
Historia inatueleza kwamba Idi Amin alikimbia wakati nyinyi mkiingia pale. Hebu tuambie namna ambavyo nyinyi mmefika eneo lile, alafu mara ghafla Idi Amin akawapiga nchi ya Uganda. Ilikuwaje?
Ni mbinu tu za kijeshi, kwa sababu hata hapa tulipo kama kuna mtu anatutafuta kuja kutuumiza, tukimwona lazima tuondoke. Kwa hiyo hakungojea tumkamate, alikimbia kabla hatujamkamata ili kusalimisha maisha yake. Ndivyo ilivyokuwa.
Na ni kweli kulikuwa na support akiipata kule kwa Gaddafi, maana tunasikia hivyo.
Ni kweli, sio siri. Ni kweli kwa sababu askari wa Gaddafi tulipigana nao na walikamatwa wengi na mambo mengine ya kivita, lakini ni kweli, sio uvumi wala sio siri. Gaddafi alituma askari wake na akatoa tamko kwamba askari wa Tanzania wanapewa saa 24 kuondoka Uganda, la sivyo ataingia vitani. Lakini Mwalimu amiri jeshi mkuu wakati ule alisema sisi hatuna ugomvi na Gaddafi, ugomvi wetu ni Idi Amin. Sasa kama yeye anataka kupigana hiari yake. Kwa hiyo alileta jeshi lake, sio siri, na tukamshinda yeye Gaddafi pamoja na Idi Amin. Na wale tuliorudi salama tukarudi, waliotangulia mbele za haki, ndio Mungu alivyopanga. Maana kifo na maisha yanapangwa na Mungu.
Sawa, kwa upande wangu swali la mwisho ni hili hapa. Kizazi cha leo tumesoma tukakutana na historia ya bwana Idi Amin kwamba alikuwa kila nyama za watu. Pengine hebu leo tuthibitishie kizazi hiki cha leo, ni kweli kulikuwa na hizo story kwamba Idi Amin alikuwa kila nyama za watu na zile filamu za wazungu ambazo tulikuwa tukiona kwamba hivyo anakata nyama za watu kwenye mafriji, vitu kama hivyo?
Sidhani kama filamu mlizoona walimpiga picha Idi Amin. Ni watu tu wanaeneza. Hakuna ukweli kwamba Idi Amin alikuwa anakula nyama za watu. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuthibitisha kwamba Idi Amin alikula nyama za watu. Ni maneno ya uvumi, ni propaganda tu, wakati mwingine za kuvunjia mtu heshima ama ili aonekane zaidi mbaya. Lakini mimi kwa sababu baada ya kuteka Kampala nilikwenda kulala chumba kimojawapo pale Nile Mansion, chumba namba 220 kilikuwa chumba chake, na kulikuwa friji, sikukuta nyama ya mtu. Kwa hiyo ni uvumi tu.
Asante sana.
Unawaambia nini Watanzania sasa katika kudumisha amani na umoja?
Amani ya Tanzania inatokana na kwanza amani, tuwe na amani, umoja na kushirikiana, kuwatii viongozi, kuheshimu serikali na watu wake na kulinda mipaka yetu. Ila kazi ya jeshi, kama kuna mtu anaingia jeshi ili akatajirike, halimfai, kwa sababu kazi ya jeshi sio kwenda kutajirika, ni kazi hiyo kama ilivyofanyika. Kama naingia eti nikatajirike, sijui niwe tajiri, huwezi. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania vijana wajiunge na jeshi kwa nia ya kulinda nchi, sio kwa nia ya kutajirika.
Kwa maana hii, kwa kifupi umezungumzia uzalendo. Kuna tofauti gani ya wakati wenu nyie na wakati wa vijana wa sasa ambao wanajiunga katika jeshi?
Tofauti inaweza kuwepo. Kwa mfano mimi niliingia wakati wa ukoloni, sasa siwezi kunilinganisha mtu ambaye anaingia leo. Sisemi kwamba kuna mmoja wetu ni bora kuliko mwingine, lakini kila nyakati zina mambo tofauti. Mimi nimeingia wakati wa ukoloni, nikakaa na Waingereza. Kwa hiyo shughuli za wakati ule ni za kijeshi kitofauti. Kwa hiyo uzalendo, kama wanakwenda JKT waende kwa ajili ya kulinda nchi. Na ninyi wenyewe nawashauri, kama mjafanya mgambo, mfanye mgambo, itasaidia katika ulinzi wa nchi. Yaani unafanya kazi ya utangazaji, wakati huo unalinda nchi. Ndio wito wangu.
Ni bora kufa kuliko kuonewa.
Sijui inategemea umekufa kwa nini.
Tumesikia vijana wakiimba.
Nimesikia, lakini umekufa kwa nini? Kama umekwenda kufanya uhalifu ukasema bora nife kuliko kuonewa, hauonewi, umevunja utaratibu. Kwa hiyo unaweza kufa kwa faida au kufa kwa hasira, kwa hasara. Inategemea umekufa kwa nini. Ingawa wote tutakufa, lakini Kifo kinatisha, lazima uchague mapema utakufa kwa nini? Kwa ulevi, kwa kutetea nchi. Leo si mnaona nimeitwa hapo, sio kwamba mimi nipigane vita peke yangu, hakuna vita ya mtu mmoja, lakini nawawakilisha wenzangu, lakini kazi niliyoifanya angalau wanaitambua. Kwa hiyo nikachaguliwa tu kuwawakilisha wenzangu, sio kwa mimi ndio nilikuwa bora kuliko wengine, hapana. Kwa wakati nilikuwa commanding officer, niongoza kikosi cha Lugalo. Basi nashukuru leo tuko na ninyi hapa.
Majina yako mawili tena na cheo chako kwanza.
Mimi ni Brigedia Jenerali Ambrose Bayeke.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.